Maandalizi yetu tunasema tumesafiri kutoka Dar es Salaam kurudi zetu Mwanza. Kikosi kimerudi salama kabisa na vijana wote wako katika hali nzuri, lakini kubwa tunaitambua Namungo na tunaiheshimu, ni moja ya timu nzuri kabisa, na sisi tumefanya maandalizi mazuri. Nadhani tumecheza mchezo wetu na sisi tumepoteza kama wao, namba ya magoli 3-1. Kwa hiyo tumeona mapungufu yetu na nadhani tutazidi kupunguza makosa katika mchezo wetu wa kesho.
Maswali?
Sawa, mwalimu, ampo katika mwendelezo mzuri wa kupata matokeo mpaka hivi sasa na benchi la ufundi limebadilishwa. Ulikuwepo kwenye mechi iliyopita, lakini ameongezeka kocha mkuu pale kwa ajili ya mechi zinazokuja. Uwanja wa CCM Kirumba sio uwanja ambao umepata matokeo ya ushindi pia kwenye mechi zilizopita za ligi kuu. Ili mmelichukua vipi kwenye kuelekea hizi mechi 10 za mwisho?
Mimi nasema tutaendelea kujipanga kwa sababu ni kweli benchi ni jipya na huu mchezo wetu wa kesho ni mchezo wa pili. Kwa hiyo mimi nadhani tutajipanga vizuri tu na vijana wako vizuri na tumezungumza nao ili kuwaweka katika hali nzuri. Mimi naamini katika mechi zijazo tutapata matokeo mazuri. Lakini kubwa tu watuunge mkono tu watu wa Mwanza. Mimi naamini vijana watafanya kazi nzuri.
Kuna wachezaji ambao pengine watakosekana kwenye mchezo wa kesho kutokana na sababu yoyote ile.
Wachezaji wote wako salama, ni machaguzi tu ya kikosi, watakaochaguliwa wote watatuwakilisha vizuri, lakini hatuna majeruhi hata mmoja, watu wote wako katika hali nzuri.
Unazungumziaje wapinzani wenu?
Tunawaheshimu Namungo ni moja ya timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina walimu wazuri, kwa hiyo mimi nadhani itakuwa moja ya burudani nzuri tu.
Sasa mmerejea tena Mwanza. Wana Mwanza bila shaka ndo mashabiki ambao mnawategemea, mashabiki wa Singida kutoka Mwanza na kanda ya Ziwa. Neno lako ni lipi kama kocha kuelekea kwa mashabiki?
Waje kwa wingi tu watuunge mkono, mimi nadhani hii ni timu yao, kwa hiyo kubwa tu ni watuunge mkono tu. Wao ni mchezaji wa 12 mshabiki.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, tumefika salama. Japo kutoka kuna uchovu kidogo, lakini na imani hiyo sio sababu kubwa sana. Lakini wachezaji wote tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, kwa sababu tunacheza na Namungo, na Namungo ni timu nzuri, japo na yenyewe hajapata matokeo mazuri kidogo hapa nyuma, lakini sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri na tunawaheshimu. Lakini kikubwa ambacho mimi na wachezaji wenzangu na walimu walichotuambia, itabidi tukifuate kwa ajili ya mechi ya kesho ili kupata matokeo.
Sasa Beno, mechi ya mwisho dhidi ya Namungo mlipata ushindi. Hii inaweza ikaongeza nini kwenu kama wachezaji mara baada ya kwamba mechi ya mzunguko wa kwanza mlipata ushindi tena mkiwa ugenini?
Itatuongezea morali, lakini pia tukisema tufuate twende kwa historia itakuwa ni uongo, sababu mpira saizi huwezi kufuata historia na wao pia wanabadilika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni sisi wachezaji kwenda kupambana ili tupate matokeo.
Wito pengine kwa mashabiki?
Kikubwa napenda kwamba mashabiki wa Mwanza watuunge mkono, wasife moyo, kwa sababu ndio timu yao saizi iko hapa, ili wazidi kutupa moyo zaidi kwa sababu ya mechi zinazokuja mbeleni pamoja na kesho.
Sasa kama wachezaji mnaongea nini pale ambapo mmekuwa na muda mrefu mjapata matokeo? Huu mwaka huu toka uanze mjapata matokeo ya ushindi kwenye mechi za ligi kuu. Kama wachezaji, wewe ukiwa miongoni mwa wachezaji wazoefu, nini ambacho mnakizungumza kwa lengo la kuweza kubadilisha yote haya?
Kikubwa ni kwamba tunachokiongea ni kupambana na kuongeza hali zaidi, kwa sababu ukifungwa hujapata matokeo, ukisema uanze kufikiria sana, mwisho wa siku utazidi kupotea. Lakini kikubwa ni kwamba wachezaji wote tunachokiongea ni kwamba yaliyopita yamepita, tuangalie mechi za mbele ambazo tunatakiwa tuweke nguvu sana ili tupate matokeo.
Sasa mlikuwa na makocha wengine kwenye benchi la ufundi. Ameongezeka kocha Ngawina Ngawina, ameongezeka pia kocha mkuu kwenye squad yenu. Wachezaji wamepokea vipi ujio wa benchi jipya la ufundi ukijaribu kutazama kwenye mazoezi ambayo mmekuwa mkiyafanya?
Hawa wachezaji wamepokea vizuri kwa sababu sisi ni wafanyakazi. Kwa hiyo kila kocha anayekuja kwetu anakuwa ni sawa. Lazima tufuate kile ambacho kilichopo. Wachezaji wamefurahi na sisi pia tunafurahi kufanya nao kazi, na nafikiri kikubwa ambacho tumekiongea ni kwamba hatutaki kuwaangusha, kwa sababu nao pia wamekuja kwa sababu ya kuisaidia timu ili ifike pale ambapo inatakiwa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.